Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Muhammad, afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii hii Quran? Am ala qulubin aqfaluha, ama katika nyoyo zao muna makufuli, kufuli za shahawat, kufuli za shubuhat, kufuli za kila aina ya maradhi ambayo humzuia mwanadamu kutokamana na kuyazingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ahimiza yoyote anayeisikiliza Qur'ani na kuisoma awe atakuwa makini katika kuizingatia maana yake, na yoyote anayeizingatia Qur'an na kuifuata namna alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza. Katika aya ambazo Muislamu atakikana akae makini na kuzingatia, qaulullah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha hii aya kuwakumbusha Waislamu neema kubwa kabisa ambayo amewaneemesha nayo, neema ya kuikamilisha dini yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimewaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Itizame vizuri hii aya Muislamu na uzingatie. Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hivyo ikiwa wataka dini iliyokamilika, basi ni ile dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha hii aya akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ni wenye kuifuata. Na ukitaka neema iliyotimia ya dini ni ile dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na ukiutaka Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia, basi ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake wakati ilipoteremka aya waraditu lakumul islam dina.